Na sisi tuseme kwenye wilaya hii ya Mufindi tumekuwa na changamoto kubwa ya wizi wa mifugo. Tumekuwa na kero ya mara kwa mara, mifugo imepotea, mifugo haionekani, na imekuwa ni jambo gumu kweli kweli kujua mifugo hii iliyopotea katika kijiji cha Ibatu imeenda kwenye kijiji kipi. Kwa hiyo kupitia zoezi hili wizi wa mifugo unaenda kukoma mara moja. Kupitia zoezi hili serikali inaenda kupata takwimu sahihi za mifugo yetu katika kila eneo, na kupitia takwimu hizo itatusaidia kama serikali, kama wilaya, kama serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kutengeneza programu mbalimbali za sekta ya mifugo.
Tumekuja kwa ajili ya kusisitiza suala la uwekaji wa hereni mifugo, kutambua mifugo yako, kwa sababu masoko mengi sasa hivi wanahitaji ng'ombe aliyetambuliwa. Kwa hiyo tunaendelea kuwahamasisha, na ukitambua mfugo wako wala usiogope. Kama ukiuza au kutoa mahari, zile namba na wale ng'ombe wanapelekwa kule wewe unapopeleka. Kwa hiyo kwako inatoka inaenda kule. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi. Kama ng'ombe wakizaliwa baada ya miezi 3 wanawekwa hereni.
Ni zoezi ambalo litaokoa sana mifugo kwa sababu mifugo inaibiwa sana. Sasa ng'ombe atakayeibiwa akiwa ana hereni na malalamiko yakitokea kwenye mnada wowote ambao utakuwa unafanyika, ng'ombe watapewa vibali kwa hereni, hereni namba hii, ng'ombe namba hii, namba hii ya mtu fulani. Sasa wewe ambaye kwenye mfumo ukiwa pale mnadani watakepcha ng'ombe mmoja na kuona kweli ni wa kwako. Kama sio wa kwako unahitaji kutoa maelezo.